Mheshimiwa hapa, mimi nilivyomuona alivyokuja siku ile na leo kuna tofauti ya mng'ao wa sura yake. Sasa na ndio maana nimeona damu kabla sijapima, nilivyocheki damu nikasema kuna tofauti.
Uliona pia ina tofauti. Sasa kwa sababu mi niko naye muda wote siwezi kuiona, labda tukae mwezi hivi ndo nitaona.
Lakini afya yake ya wiki moja na kulinganisha siku nyingi alivyokuwa na changamoto ikoje?
Sasa hivi kulalamika tumbo naona imepungua eti. Tumbo kujaa hewa naona imepungua kidogo. Sisikia akilalamika muda wote, ni muda mchache.
Ulizoea akilalamika kwa muda gani na sasa hivi analalamika kwa muda gani?
Kama jana sijamsikia, nimemsikia juzi tu, leo sijamsikia
Sio leo bado haijaisha, labda tusubiri mjioni.
bado kidogo.
Miguu unaionaje?
Wewe muulize unaisikiaje au mimi?
Mi na afadhali kidogo kwenye miguu.
Kuna afadhali. Ugonjwa na miaka nao mingapi?
Mi naweza kusema tu siku mwaka uliogundulika. Ilikuwa sijui tulisema 2019
Mm.
2019.
mwishoni.
Maswali yangu ni machache tu, kama mawili matatu hivi. Wewe kama utakuwa na swali utaniuliza. Ukitizama safari ya wiki moja ambayo mimi nimekusaidia, ukatizama safari ya muda mrefu ambao wenzetu walikusaidia, unaweza ukazungumza nini au unaweza kuona nini?
Inatia moyo, ila sasa siwezi kuwa na conclusion.
Bado mapema kusema.
Bado mapema mno.
Inatia moyo.
Inatia moyo. Haya, tusubiri lini utasema bwana? Lini utakuwa na jawabu zuri? Ni siku ngapi unasema?
Sinaendelea na dawa sasa.
Mi naamini kama utatumia vizuri, naamini tunaweza tukafanikiwa baada ya wiki nyingine, tunaweza tukamaliza.
Naamini hivyo.
Naamini hivyo.
Nitaendelea kutumia vizuri, ila na maswali
Niulize.
kuhusiana na hizo dawa, sababu kuna hiyo ambayo inakuwa na uji, alafu naweka na ile ya kakopo ka blue. Sasa ziko zingine mbili, sasa zile haziendi na kale kakopo ka blue.
Ana maana unajua unaweza ukachanganya ule unga kwenye chai au kwenye ile dawa nyingine. Je, unaweza ukachanganya tena kwenye uji? Yaani haziwi mixed kwa pamoja.
Hapana.
Okay.
Unatakiwa unywe maji saa 12 asubuhi. Saa 1 kamili unakunywa chai tea, unywe ya moto,
Unakunywa maji ya moto au ile chai ya moto.
chai ya moto
Mm.
Ile ambayo umetupa.
mara moja ya moto asubuhi.
Na tangawizi nyingi.
Ya moto. Inapofika saa 2 unaandaliwa uji, unawekwa kwenye kikombe, unachukua mfuniko wa ile 4A9 unakoroga, unakunywa. Hiyo ndo dawa yenyewe.
Ile ya kwenye blue.
Saa 2 asubuhi. Ile ni mara mbili, saa 2 asubuhi na saa 2 usiku. Unywaji wake ni kwenye uji, uji wa moto. Haya, inapofika saa 3 kamili asubuhi, kinachukuliwa kijiko kinakuwa mfuto, unaweka kwenye maji ya vikombe 2.5, unachemsha, kinabakia 1.5. Ukinywa ikiwa ya moto, ndio haya majibu yanaonekana hapa. Kwa hiyo unakunywa saa 3 asubuhi, saa 9 alasiri, saa 3 usiku. Ukinywa kwa utaratibu huu, mimi naamini sura ya afya itakuwa tofauti, na sura ya vipimo itakuwa tofauti.
Okay.
Lakini ikinywewa ya moto na kwa time, hatuwezi kufika wiki mbili hatujapata majibu yanayotutia moyo kama wanavyosema. Ni kitu ambacho mimi siamini hivyo.
Sawa.
Swali la pili,
Kwamba majibu ya sasa hivi Inasemaje?
Tusubiri dakika 5.
Mm.
Majibu yanapatikana kwenye sekundi 7 mpaka sekundi 55, majibu yanaweza kupatikana, lakini unatakiwa uendelee kusubiri hadi dakika 10 au 15 ili kuthibitisha yale majibu ambayo yaliyopatikana ili uweze kuyasema.
Mm.
Kwa hiyo mimi nasubiri dakika 6 nikupe majibu, lakini kwangu mimi binafsi naamini nimekusaidia kwa 98%.
Mm. Unanitia moyo.
Mimi nimeona ngazi umepanda leo bila kusimama, ngazi umepanda bila kusimama, bila pause.
Mm.
Mimi nilimuona alivyokuja, alivyokaa kwenye kiti, alikaa kiti hichi hichi. So wagonjwa wote mimi nawatizama uso wao wanavyokuja. Kwa hiyo nilivyomuona tu na nilivyoona damu nikamwambia damu ina mabadiliko ni mazuri, akashtuka kidogo.
Mm. Mm.
Lakini mpaka sasa kwenye kipimo chake tuna dakika 6, lakini positive tunaitafuta.
Sawa.
Kwa hiyo tusubiri dakika 4 nikupe.
Kwa hiyo tusubiri.
Dakika 4 sio nyingi.
Okay. Kwa hiyo tukae tu.
Kaa tu hapo hapo, ukiondoka ondoke zako moja kwa moja.
Ah, okay. Moja kwa moja. Sawa.
Hizi dakika kama una maswali dakika 4 unaweza ukazitumia kuniuliza.
Kuhusiana na wagonjwa wako sasa, success yako na wagonjwa ikoje? Sijui kama unanielewa.
Naweza nikakuelewa au nisikuelewi zaidi, labda unaweza ukaniuliza maana yake nini.
Yaani kutoka umeanza kuwatibu hao wagonjwa.
Mimi nimeanza muda mrefu sana, nimeanza muda mrefu
Mm. Mm.
na nimefanya kazi kubwa. Mimi naamini, sidhani kama Tanzania kuna mtu anaweza akafikia level ambayo mimi nilifikia kwenye research ya HIV, kwa sababu nilianza na watu 20, nikaenea wilaya zote 4 na nikaanza kukusanya maoni zaidi ya miaka 14 nimekusanya maoni, na asilimia chache sana kama 3 4 hivi, lakini asilimia yote maoni yangu yalionekana ni maoni bora sana duniani, kwa sababu tulikuwa tunakusanya uhalisia wa mtu kwa maana ya vipimo vyake, uzito wake, grupu lake la damu, sehemu anaoishi, jamii inayomtazama.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo naamini nilifanya kazi vizuri kwa mtazamo wangu.
Okay. Na sijui hii nani, kwa mfano mi nimeanza dawa, zitachukua muda gani?
Si tumeweka kila wiki tupime kwa sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza, kupata taarifa damu yako inapokea mabadiliko kwa muda gani. Lakini sababu ya pili, we mwenyewe kuona safari yako inachukua muda gani.
Mm.
Safari ya tatu ni kupata mrejesho wa afya yako. Si kama leo nimeambiwa umepanda ngazi bila kuchoka.
Mm.
Ulikuwa unakula dawa za kizungu na dawa zingine, lakini hilo lilikuwa haliwezekani.
Mm.
Kwa nini?
Ndio hivyo nasema inatia moyo.
Basi tuendelee swali lingine.
Nasema inatia moyo. Mm. Na maswali. Mm. Na lingine ni ombi, kwa sababu huu mwezi una matatizo yake. Mimi unaniona hapa nina umri, mama yangu bado mzima, anafikisha miaka 94, na tumeandaa kama sherehe hivi mwezi huu nyumbani huko Singida. Sasa kwa vile umenipangia kila wiki ni nani?
Sasa hivi nitakupangia siku 15 kwa sababu kipimo uko wiki.
Mm. Mm.
Yaani kipimo kinavyonionyesha ni kama maambukizi umeyapata kwa muda wa wiki moja au mbili.
Mm.
Kwa hiyo nitakupa siku 15 ili niweze kuthibitisha kipimo cha pili kitatoa majibu haya au majibu mengine
Mm. 15 kuanzia leo.
kuanzia leo.
Okay.
Kwa hiyo nitakupa siku 15.
Ili tuweze kuona kuna mabadiliko gani.
Sawa.
Lakini kwa hapa ulipo kupa siku 15 ni swala zuri.
Okay. Ila mama itakuwa wiki.
Hiyo kwani ni mgonjwa au anakuja kwa niaba ya nini? Au umemkuja kumtembelea Msigwa?
Ni mgonjwa.